Benjamin Netanyahu atakuwa ni waziri mkuu wa kwanza nchini Israel kufunguliwa mashitaka akiwa madarakani. Mwendesha mashitaka mkuu Avichai Mandelblit anamtuhumu waziri huyo wa muda mrefu zaidi Israel kwa kupokea hongo, udanganyifu na kuvunja uaminifu katika kadhia tatu. Tangazo hilo linaambatana na mgogoro mkubwa wa kisiasa unaoikumba Israel ambayo kwa miezi kadhaa sasa haina serikali imara na wananchi wake huenda wakapiga kura tena kwa mara ya tatu katika kipindi cha mwaka mmoja. Hata hivyo, Benjamin Netanyahu amevituhumu vyombo vya sheria, polisi na wengineo kula njama dhidi yake na kumsingizia uongo ulioshawishiwa kisiasa, huku akisema amedhamiria kuendelea kama waziri mkuu wa mpito licha ya uwezekano wa kufunguliwa kesi haraka na shinikizo la wanaomtaka ajiuzulu.
עדיין לא מאוחר. אתה אמרת, מיקי, המנדט אצלו עד הלילה. המנדט עדיין אצלו.
Mpinzani wake wa kisiasa Benny Gantz, aliyejaribu kuunda serikali ya muungano, amesema ni siku ya huzuni kwa Israel kumwona kiongozi wake anashitakiwa.
פעמיים נפגשתי עם בנימין נתניהו מאז הבחירות האחרונות.
Netanyahu kufunguliwa mashitaka kunaweza kutia doa wadhifa wake katika wakati ambapo wabunge wa Israel wamebakiwa na wiki 3 hivi sasa kumteua waziri mkuu atakayepata uungaji mkono wa angalau wabunge 61 kati ya 120 wa Knesset. Kwa mujibu wa sheria za Israel, Benjamin Netanyahu anaweza kuendelea na wadhifa huo licha ya kushitakiwa, lakini hatoweza kuchaguliwa kuwa waziri katika serikali yoyote ile ya muungano.
מוקד התוקפנות הנוכחי במזרח התיכון הוא המשטר